Mimi hapa Rachel kaniandikia hotuba kwenye Kiingereza ambayo nitaisoma, lakini labda kidogo nirudi nyuma kwenye historia yangu. Mimi ni mzaliwa wa Singida. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, hata kufika hospitali sijafika. Nimezaliwa nyumbani na midwife. Baadaye kwa bahati nzuri nimepata fursa ya kusoma Arusha, alafu baadaye nimeenda Marekani, nimesoma Georgetown, nimegraduate kwenye finance na international business, lakini nimesoma theology. Kwa nimesoma theology, theology is religion. Kwa hivyo nimesoma Christian ethics, nimesoma Islamic thought, nimesoma modern Hinduism, nimesoma Jewish mysticism na kadhalika na kadhalika. Lakini nilirudi, nilikuwa nataka niende, sisi kama Waislamu lazima turudi nyumbani. Kwa nini babu yangu amezikwa Singida? Nilikuwa mdogo sana, yani nilirudi mwaka 1999. Sasa lile jimbo la Singida ni tunasema ni it's a peri-urban constituency. Ni jimbo kuna mjini, lakini ukitoka kilomita 5-10 unakutana na vijiji. Walikuwa watu takriban 100,000 wako mjini na 100,000 walikuwa vijijini. Na kuna story ambayo ni ilinigusa sana. Nimetoka pale, nimeenda, nimesema hapa mjini sawa, nimepaona na nini, basi tutoke pale vijijini. Nilimkuta mzee mmoja, yani kilomita 10 tu kutoka mjini pale, nimekuta mzee mmoja kulikuwa na maji ya njano, alikuwa na sinia, alafu alikuwa na ndoo, alikuwa anateka maji anaweka kwenye ndoo. Kumuuliza mzee, je, unafanya shikamoo, unafanya nini? Anasema bana, hayo maji ndio tunakunywa sisi. Nimemuuliza mbunge wenu nani? Amesema mbunge wetu ni waziri wa maji. Of course mimi sijamwamini. Na yeye kwa tafsiri yake na kuniona alishajua kwamba kwa mimi nimetoka Marekani, nimesema kwamba haiwezekani kwenye nchi yetu vitu kama hivi bado vinaendelea. Ameniambia twende nyumbani. Nimekuta nyumbani, nimeenda nyumbani, nimekuta watoto wanatumia, unajua hizi tukitumia sisi tunatupa, sio? Naona watoto walikuwa wanakunywa maji ya njano. Watu wanapata typhoid, waterborne diseases. Nimefanya research kuja kuona watoto 3 mpaka 4 kati ya 10 walikuwa wanapoteza maisha yao kutokana na waterborne diseases. Hili kitu limenidisturb sana. Yule mzee alikuwa anamjua babu yangu. Babu yangu alikuwa na macho ya paka. Sasa pale Singida kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa na macho ambayo yanafanana na Rachel, sio? Sasa walikuwa wanamuita macho ya paka. Anasema mimi babu yako namjua. Mo, kwa nini usije ukagombea ubunge? Sasa mimi nimeenda, nimefikiria, nimefikiria, nimerudi nyumbani, namwambia baba yangu, mama yangu, nataka nikagombea ubunge Singida. Kwa nini? I had a belief, nilikuwa naamini kwamba nitaenda kusaidia wana Singida. Bana Mo, wewe unajulikana Dar es Salaam na nini na nini, kwa nini usigombee Dar es Salaam? Mimi naambia hapana, mimi kama nataka nigombee, nikagombee Singida, nyumbani kwangu, wapi nimezaliwa mimi. Basi kakubali, nimegombea, tumeingia kwenye uchaguzi. At that time kulikuwa na kura za maoni. Jamaa waziri nimemshinda vibaya, lakini walisema kwamba bado Mo, bado wewe hauna experience ya uongozi na nini. Basi miaka 5 nimengoja. Fikra yangu ilikuwa ni kuleta development through leadership ya ubunge, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulifanikiwa sana, na kila idara Nimeingia pale tulikuwa na shule mbili za sekondari. Tumemaliza, mimi nimemaliza miaka 10 zangu, tulikuwa na shule 22. Accessibility ya maji at that time ilikuwa ni 18%. Na tukiongelea accessibility ya maji tunaongelea World Health Organization standards, 1 kilometer. Yaani mama anatoka na ndoo ya lita 20 anatembea kilomita 10, inamchukua masaa 2, anarudi na maji inachukua masaa 4 mengine. Mwisho wa yote anatoa maji ya kutengeneza chakula, alafu mwanaume anaoga. Maskini mwanamke hana maji hata kuosha uso wake. Kwa hiyo nimesema kwamba lazima ni invest kwenye maji, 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 accessibility. Tumetoa from 22% tumefika mpaka kwenye 83, 84%. Na huduma, kupeleka huduma za maji ni gharama kubwa kutokana na sisi utamaduni wetu wa Kitanzania vijijini tunapenda kuishi mbali. Kwa hiyo hauwezi kupeleka pale, yani unaenda kusaidia kwa mpigo, lazima uende unafanya topography. Hapa wanakuambia bana topography milioni 2, unatafuta eneo 10, milioni 20, wanakuambia bana sasa nenda. Ukichimba, kwa kuwa Singida ilikuwa na ukame, basi unachimba unaenda mita 100, unapoteza milioni 10, haukuti maji. Kwa hiyo it was a tough task. Tumefight mambo ya HIV, tumefight mambo ya malaria. At that time high school ilikuwa kulikuwa hakuna free education, lakini Mheshimiwa Magufuli baadaye kaja kaleta free education kwenye high school. Lakini sisi, mimi nilikuwa natoa scholarships kwa watoto ambao wako kwenye mazingira magumu, yatima nini. Yani nilikuwa nasomesha labda 80% ya watoto ambao wanatoka kwenye darasa la 7 kuingia kwenye high school. Yeah, sio high school, ni secondary school. Secondary school. Kwa hiyo nimeendelea baadaye 2015 nimesema kwamba bana, hii siasa imetosha. Kwa nini nisianzishe taasisi ambayo inaweza kusaidia jamii kwa ujumla, sio Singida tu, lakini Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ndio historia yangu. Hapo ndipo ile issue ya philanthropy na to give back imeanza. Lakini lazima nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, la kwanza. La pili, mimi na deni kubwa sana na nchi hii, na deni kubwa sana zaidi ya nyinyi ambayo mnajua. Kwa nini mimi nilitekwa, wote mnajua. Siku 9 nimefumbwa macho, nimefungwa miguu, mikono, nawekewa mabunduki. Nilikuwa najua nitakufa. Lakini dua, awe Mkristo, awe Mwislamu, awe Chama cha Mapinduzi, awe opposition, watu wameniombea, Watanzania wameniombea, wameniombea, wameniombea. Na Mwenyezi Mungu amewasikiliza Watanzania. Wapi umeona duniani kwamba mtu maskini anamwombea mtu tajiri? Mshakusikia hiyo? Si mimi na matatizo, wewe si tajiri, si ajue mwenyewe kazi zake, sio? Lakini wameniombea Watanzania kwa imani zao zote na deni. Na mimi najua kwamba leo mimi na uhai kwa ajili ya dua za Watanzania. Na hiyo ndio deni langu, kwamba mimi in principle I'm a nationalist, napenda nchi yangu, nitakufa hapa, nitazikwa hapa hapa, sina pa kwenda pengine. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu, Ametuletea mwelekeo mpya, kuna gender equality, analeta foreign direct investment, watu watapata ajira, serikali itapata kodi. Tumeanza kufanya mahusiano mazuri na dunia nzima. Kwa hiyo na imani kubwa sana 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 na mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo nimshukuru na yeye kwa kazi yake nzuri na mwelekeo. Ndio kiongozi wetu mkuu wa nchi na sisi tunafata nyayo zake. Lakini la pili ni shukuru serikali kwa ujumla. Sisi kama taasisi tunataka tuendelee kushirikiana na serikali. Unajua serikali ina vitu vingi, hawawezi kutimiza kila jambo. Kwa na sisi kama wafanyabiashara ni responsibility yetu kusaidiana na serikali kutimiza vitu vingine. Tunajua kuna bodi ya mikopo na kadhalika na kadhalika, lakini kuna wengine ambao wanaweza kuqualify wasiqualify. Hapo ndipo sisi tunakuja. Kwa hivyo sasa pia nimpongeze Rachel Karp ambaye ameacha, yani mtu ametoka Yale University, ni Ivy League America, lakini ameacha vitu vyake vyote kuja Tanzania, kuja kutusaidia sisi ili sisi tuweze kusonga mbele. Lakini mtu wa pili lazima nimshukuru, anaitwa Rachel Chengula. Kuna na hayupo leo, hayupo hapa eh? Ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni mdogo wangu. Nitoe historia ndogo yake. Ni Mhehe. Huyu mtoto kaambiwa, bana, wewe ukitaka kuendelea kusoma nenda kamfate Mo. Sasa yeye alikuwa anajua Mo anaingia kazini saa 12 asubuhi. Yeye saa 12 kasorobo anafika chini pale Jumatatu hiyo. Sasa mimi naingia kazini pale na ma emails na mikutano na nini, naambia njoo kesho. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Na kila siku alikuwa anakuja. Nimesema kwamba huyu mtoto ana ujasiri. Unajua kwenye maisha lazima ufight kwenye kila jambo. Huyu mtoto nimemwambia bana, wewe come and work for me. Mimi na mpango wa foundation, na mpango wa sadaka na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mwisho wa yote we've been working together na amekuwa amenisaidia sana, na sitamtendea haki bali kumshukuru kwa mchango wake mkubwa ambayo amejitolea. Sasa kwa kuwa Rachel Karp yupo hapa na nyinyi wote wasomi, kwa hivyo kuna speech ambayo ameniandikia kwa Kiingereza, kwa hivyo taomba ruksa kwamba mniruhusu nitoe hiyo speech kwenye Kiingereza. Ruksa jamani. Hello and welcome. Thank you to the Mo scholars for coming today. It is inspiring to see you all. Yani jamani, I'm so happy na furaha kubwa sana kuonana na nyinyi. I look forward to meeting you and hearing your stories. Tutapanga muda, tutakutana. Nataka nijue kila mmoja wenu mnaendeleaje kwenye maisha yenu. Tuna support na tena tutasupport shilingi milioni 100 kuwapa Tumaini la Maisha, lakini ukiona death rates zimepungua kwa 80%. Kwa nini? Detection imekuwa haraka, mtoto analetwa pale na baadaye anapata matibabu bure. Kwa hivyo healthcare tuna focus kwenye hilo, community development and education.
With the goal of building a Tanzania that is free of poverty and hardship. Education is very important to me because I believe it is key to eliminating poverty. The success I've achieved today is because of my education. Education is a powerful gift. It helps people pursue their dreams. Ndoto yao. Tanzania is a country whose youth population is very large. Wote tunajua. Niombeni ni muhimu sana, lakini na request moja kwamba we create a connectivity after graduation, we follow, we follow, we follow, we follow until they are all standing on their own feet and doing well. That is where there is one part of success is by educating them, but the biggest part is to make sure that they succeed. And success can come through METL, because METL is the largest employer in this country. We employ 31,800 people in Tanzania, but we are also in many, many countries. Lakini la pili, since you are more scholars, you have brothers, you have sisters, you want internships, we should help them get internships, experience, etc., etc. Lakini most importantly, get their jobs. When they have jobs, my last favor is, when you are stable, your family is stable, you sponsor one child. Asanteni sana, Mungu awajalie, tumtafute, tufanye dua. Tufanye dua. Tumtafute Mwislamu mmoja, tumtafute Mkristo mmoja, tufanye dua.